Wilaya ya Tunduru pia tumefanikiwa kwenye masuala ya kukabiliana na kangomba au walanguzi wa korosho ambao walikuwa wamejificha kwenye migongo ya wakulima, wanakwenda wanalaghai wakulima, wanawalipa shilingi 1500 kwa kilo, na wengine walisubutu, kwa mfano katika kijiji cha Nangolombe pamoja na Mnenje walisubutu mpaka kuchinja nyama ya ng'ombe kuhakikisha kwamba wanawalipa wanawapa kilo za nyama, baadaye watawadai korosho. Lakini tumewakamata watu wa kutosha katika eneo la Mnenje, Nangolombe, Tinginya, Ngapa, maeneo ya Namiungo pamoja na Majimaji, lakini pia Misechera, Ligoma pamoja na maeneo mengine kama vile ya Nalasi ambayo tumekamata takriban mpaka hivi sasa ni kesi zaidi ya 14 zimeshafikishwa mahakamani. Lakini pia tumefanya operation tena hivi juzi tumewakamata tena watu 7 katika kijiji cha Kitanda ambao wamekutwa na roba 15 ambazo mpaka hivi sasa zimeshataifishwa, ziko chini ya mikononi mwa serikali. Lakini mpaka hivi sasa naweza nikasema zinakadiriwa kufika tani 23 ambazo zimekamatwa. Thamani yake ni takriban kama milioni 75. Lakini niseme kwamba katika haya yote ambayo tumeyafanya ni uimara wa jeshi la polisi wilaya ya Tunduru pamoja na task force ambayo iliundwa chini ya kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ambayo kiongozi wake ndio mimi mwenyekiti, lakini pia yuko mwenyekiti wa kikosi ambaye anaongoza mapambano. Na mpaka sasa ninavyozungumza ni kwamba tulikamata pia watu ambao wanaoibia wakulima, wanapima kilo, wana mawe ya kilo 50 na kilo 56.5 na kuna kilo 20 na kilo 25.5. Lile la 20 la 56.5 wanachukua kilo 66 wanawaibia. Kwa hiyo tumeshamkamata mwananchi mmoja pale Mindu na tayari ameshafikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Lakini wako Mtanzania mwingine ambaye tumeshamfikisha mahakamani, ndugu Mohamed Msamati wa kutoka kijiji cha Malombe ambaye ni karani. Naye vivyo hivyo alikuwa anatumia mawe ambayo yasiyokuwa rasmi, alikuwa anawaibia wakulima shilingi takriban kilo 5.5. Kwa hiyo hao wote tumewakamata na wameshafikishwa mahakamani. Sisi kama serikali wilaya ya Tunduru tuko imara kukabiliana na vita hii. Lakini niseme tu kwamba kwa nini tumefanikiwa? Vita tulianza na mapema tangu mwezi wa 10 mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba ni mwezi wa 11. Na vita hii ili uweze kufanikisha mpaka kudhibiti haya yote inabidi uanze na mapema. Kuanzia mwezi wa 10, mwezi wa 9 mwishoni tumefanya hii kazi kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana unakuta kasoro ziko chache sana ambazo tunazirekebisha na wanakulima wanalipwa fedha zao. Mpaka hivi sasa takriban milioni 550 laki saba na arobaini elfu na mia tatu zimeshalipwa kwa wakulima takriban 534 ambao wamelipwa kwenye benki mbalimbali za wilaya Tunduru. Iko benki ya NMB, iko benki ya Posta, iko benki ya NBC na iko benki ya CRDB. Lakini pia katika wilaya ya Tunduru mpaka hivi sasa mzigo uliokusanywa kwenye magodown ni zaidi ya tani 5,000 ambazo zinaendelea kusafirishwa kupelekwa katika ghala kuu mkoani Mtwara. Ng'ombe anawagawia kilo 1, anakuambia utanilipa korosho kilo 3. Kwa hiyo ni kwamba ni yeye mwenyewe matakwa yake alivyokuwa anajipanga. Kwa hiyo sisi tulienda kukamata huo mzigo na huyo mtu alikimbia. Hakuonekana mpaka leo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumtafuta, lakini kwa wale ambao waliokutwa na mzigo ambao wamekuta pale ndani tuliwakamata wote, tuwafikishe kwenye vyombo vya kisheria. Ng'ombe takriban ng'ombe 4, hawakufika 5.
Mizigo ambayo ishachukua korosho.
Kule tulienda kukamata takriban gunia zilifika roba. Zilikuwa roba takriban 35 katika maeneo hayo. Na sio hao tu kwa ajili ya ng'ombe tu. Kuna wengine walikuwa wananunua kwa ajili ya kwa kutumia fedha. Kwa huyo wa ng'ombe alikuwa ni mtu mmoja tu alikuwa anajifanyia. Tena alikuwa na Ngorombe. Maeneo fulani, kijiji fulani kinaitwa Nangolombe. Lakini kijiji cha Nangolombe
Kijiji cha Nangorome.
tunazikuta kwenye nyumba za watu. Nyumba za watu. Of course wao matajiri wanatuma hela vijijini. Ukipeleka huko vijijini, wao kule hawaonekani, wamekuwa wameacha fedha. Lakini wakishaacha hizo fedha kule kijijini, wanaonunua ni wenyeji wa kule, kwa sababu wanayajua mazingira. Kwa namna moja au nyingine, ukimkamata yule, yeye ndo anamtaja bosi wake ambaye amemtuma peleka hizo hela. Lakini tukirejea mwenendo wa movement ya kuondoa mzigo wilaya Tunduru ni nzuri. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza ni kwamba gari 5 zimeondoka na gari zingine 5 nazo zinapakiwa, muda sio mrefu zitamaliza kupakia, zitakuwa zinaondoka kuelekea mkoani Mtwara. Ni nini sasa hivi kinachoendelea katika wilaya yetu ya Tunduru? Ni kwamba kinachoendelea kwa sasa ni kwamba mizigo inazidi kutolewa vijijini kuletwa katika ghala kuu wilayani.
Na maghala tulionayo hapa ni maghala takribani maghala matatu, watunza ghala wanne. Kuna ghala la Poa Rice na ghala la Export ambalo linamilikiwa na Poa Rice Limited, lakini kuna ghala la Daywin ambalo ni la Tamku, lakini kuna ghala mtunza ghala Zuma Cargo ambalo mmiliki wake ni Bwana Fuad, lakini liko ghala lingine lina la chama cha umwagiliaji linamilikiwa na watu wa DNG. Lakini niseme tu mzigo unaopakiwa saizi na kutoka ghala la DNG, lakini na jana tulipakia katika maghala yote tulitoa mzigo.